Naam, pasi na shaka tulitazame hilo kwa undani zaidi, na si lingine ni uzinduzi wa mfumo wa taarifa za biashara ama Biashara App, unaweza ukasema hivyo, ambao umezinduliwa na TanTrade Tanzania. Kubwa zaidi ni kuweza kuendelea kuwasaidia ama kuwaunganisha wafanyabiashara, kama si kuwarahisishia kazi ya kuweza kupata bidhaa mbalimbali. Na studio hapa nitakuwa na Amina Salum ambaye ni kaimu meneja wa ICT kutoka TanTrade, tukizungumza naye mawili matatu. Karibu.
Asante sana mwezeshaji.
Shukran sana. Naam.
Kwa jina anaitwa Amina Salum, ni kaimu meneja wa ICT TanTrade. TanTrade ni mamlaka ya biashara Tanzania ambayo imeanzishwa katika sheria ya Bunge namba 4 mwaka 2009.
Naam, shukran sana. Shukran sana Amina. Lakini pia tutakuwa na Obed Mwakalonge ambaye yeye ni afisa ICT. Kama umeona hapo majina ya ICT, ICT yametawala kwa kiasi kikubwa. Watatuambia mengi kuhusiana na Biashara App, tuweze kujua imefanyaje kazi, lakini pia mchakato upoje mpaka hivi sasa, na kama ipo basi tayari watu waanze kuchangamkia fursa, maana unajua hii ni fursa. Karibuni sana, na pengine kwa kuanza tuanze kwa kujua ama kutuelezea kuhusiana na mfumo huu. Mfumo huu ni upi na unafanyaje kazi?
Karibu sana.
Biashara App ni mfumo ambao kwanza umezingatia tafiti ambazo tulizifanya awali. Tulizunguka mikoani kuangalia wakulima wana changamoto gani, wafanyabiashara, wazalishaji wana changamoto gani. Tukagundua kwamba kuna changamoto ya taarifa za sahihi za biashara, na taarifa inakuwa sahihi na yenye tija kama itapatikana kwa wakati. Kwa sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara tuna jukumu la msingi vile vile kusimamia masoko ya ndani. Kwa tukaja na wazo la kutengeneza mfumo Yes, Biashara App, ambayo hii inasaidia sana kutoa taarifa kwa wakati.
Biashara App.
Tunakusanya taarifa za masoko ikiwa ni bei katika kila soko Tanzania. Masoko yetu ya kawaida tuliyoyazoea haya, Mabibo, Manzese, haya ya kawaida, sio masoko mengine. Yanauza vile vyakula. Kwa sababu tumeanza na bidhaa za vyakula kwenye kila soko. Tunachambua zile taarifa ili ziwe na usahihi na tunazipandisha kwenye hiyo mfumo wetu. Mfumo kwa sasa hivi unapatikana kwa watu wanaotumia Android peke yao. Tunategemea baadaye tutawalenga na watu wenye simu zile ambazo sio smart, kutatengeneza ile code ambayo itawezesha. Vile vile kuna watu wanatumia iPhone, bado hatujawakava kwenye hii awamu ya kwanza, tutawakava kwenye awamu ya pili Kwa yes.
Inayofuata.
Kwa hiyo mfumo huu kama una Android unaweza ukaingia mpaka sasa hivi kwenye Play Store ukaandika TanTrade Biashara App, utaipata, utaona taarifa mbalimbali. Kwa sasa hivi pilot tumeanza na Dar es Salaam. Tumefocus kwenye masoko ya Mabibo, Temeke Stereo, Ilala, Buguruni na masoko ya nani na soko la Tandale. Tunajua Tandale ni soko ambalo liko famous sana kwenye nafaka. Kwa tumeanza pilot study, tulizindua mfumo wetu tarehe 5. Tuna maonyesho ya viwanda sasa hivi. Sasa vile vile natoa wito watu mkaribie mje kwenye maonyesho ya viwanda, tuna maonyesho ya viwanda TanTrade.
Kabla ya kwenda kwenye maonyesho hayo, tufahamu zaidi kuhusiana na mfumo huu.
Yes. Yes.
Pengine mtu ama mfumo huu unafanyaje kazi? Umetueleza mtu anaweza akaupata kwenye Android, bado hamjaingia kwenye iOS. Ni zipi faida za kutumia mfumo huu?
Faida za kutumia mfumo huu ni kuwa huko nyuma taarifa za biashara zilikuwa zinatolewa sehemu kwenye taasisi mbalimbali na zilikuwa zinakuja taarifa moja, mfano kama bidhaa, lakini ina taarifa tofauti na taasisi nyingine. Kwa hiyo baada ya kuona mchanganyiko huo na changamoto hiyo, TanTrade ikakaa na wadau mbalimbali, halmashauri, taasisi za umma na za serikali, kuangalia sasa kuharmonize ili taasisi iweze kutengeneza huo mfumo ambao utakuwa na taarifa moja kama one stop center ya utoaji wa taarifa za biashara nchini. Na vile vile taarifa huko nyuma zilikuwa zinachelewa. Kwa hiyo ilikuwa inaleta usumbufu hata serikali kutoa decision ya taarifa za biashara nchini. Na pia kulikuwa na changamoto ya kuzipata zile taarifa, ilikuwa ni cost. Ukitakiwa kutoa taarifa sisi wenyewe TanTrade mpaka tufate mamlaka mengine. Sasa ilikuwa hatutoi taarifa kwa wakati na taarifa zilikuwa sio sahihi.
Kwa wakati.
Lakini kwa sasa mfumo huu utawasaidia kupata taarifa kwa wakati, kwa gharama ambayo sio kubwa, na vile vile serikali itaweza kufanya decision kwa wakati kwa kupata taarifa hizi za masoko.
Taarifa hizo za masoko ni kama zipi?
Taarifa za masoko kama bei za bidhaa, Mwananchi vile vile.
Kwa maana kwamba labda bei labda ya gunia la kilo ngapi leo, Mbeya shilingi ngapi, labda gunia la mahindi
Kwa Mbeya ni kiasi gani, kwa Dar es Salaam kiasi gani, je, Zanzibar soko likoje? Kwa hiyo tumeanza hayo mafunzo kwa mikoa hii ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Songwe, Kigoma pamoja na Mtwara, na tutaendelea kutoa elimu kwa ajili ya kuendeleza mfumo huu. Kwa hiyo tupo hapa ili wadau waweze kutoa changamoto, waweze kutoa maoni ili kuweza kuboresha, ambapo huko mbele hatutotoa tu taarifa za ndani za masoko, pia tutatoa taarifa za nje, kwa sababu pia TanTrade ina jukumu la kutoa taarifa nje ya nchi, na wananchi wa ndani wanapenda kujua pia na masoko ya nje yakoje, na watu wa nje wanapenda kujua masoko ya ndani na bidhaa zetu za Tanzania zikoje.
nje ya Tanzania zikoje na zina vitu gani?
Kwa hiyo ndo tunaelekea huko.
Kwa mkulima wa kawaida na kwa sababu hapa tunazungumzia mkulima na mnunuzi wa hizi bidhaa, pengine kwa mnunuzi wengi wana teknolojia sasa hivi tunaweza tukasema wanayo, kwa sababu wamekuwa wakiishi na biashara hizi kila siku. Kwa mkulima wa kawaida ambaye sasa hivi pengine yupo kijijini ama anatazama sasa hivi kwenye runinga hii, anaweza akajiuliza, mfumo huu mimi nikidownload hii app ya Biashara App itanisaidia nini, ama pengine nitanufaika vipi? Pengine unaweza ukamwambia.
Ndiyo, mkulima atanufaika kwa sababu sasa hivi mkulima hajui bidhaa, mfano kama mkulima ambaye yuko Mbeya
Kwa mfano ana mahindi yake labda yapo tu ndani, labda na maharage yake yapo tu ndani
lakini hajui wapi atauza. Kwa hiyo akiingia kwenye mfumo huu anaweza kujua wapi atauza na kwa bei gani, na transporter ni nani ambaye anaweza kumsafirishia mzigo wake mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo mfumo huu unaunganisha wauzaji, wanunuzi, matransporter na vile vile madalali watakuwa wamesajiliwa kwenye mfumo huu. Kwa hiyo utaondosha ule urasimu wa mtu kuuza bidhaa yake au kununua kwa gharama kubwa, kwa sababu atakuwa na contact moja kwa moja na madalali ya kumwezesha kupata taarifa na kununua bidhaa anayohitaji.
Obed, kwa sasa umetueleza mfumo bado uko kwenye majaribio. Ni lini mnatarajia ama kwa kipindi gani utadumu hivyo na lini utaanza rasmi pia kuanza kufanya kazi?
Okay. Kiuhalisia tumeshazindua. Tulizindua tarehe 5. Kwa hiyo mfumo uko live, lakini kitu kikubwa unajua kwa sisi tunaotengeneza software tunaamini mahitaji sasa hivi tunapata kwa watumiaji wanapotumia. Kwa hiyo tumewapa watu, tuna period kama ya mwezi mmoja, tunaangalia kile kitu ambacho wanasema kwamba okay, hiki kipo vizuri, hiki kipo vizuri. Kwa tuna period ya mwezi mmoja tuwaangalie kwamba watasema kitu gani. Kwa hiyo officially tumesha launch, lakini tutazidi kuboresha kadri vitu vizuri, kadri wananchi wanavyosema, kwa sababu application tumetengeneza kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunategemea watu kama alivyosema mwenzangu hapa waendelee kuutumia, waendelee kusuggest, sisi tuendelee kuboresha, tunaamini tutapata kitu kizuri zaidi hapo.
Mpaka sasa ni maoni gani ambayo mmepokea ya kuweza kuboresha mfumo huu?
Of course watu wanasema lugha tuongeze. Maana tumeweka lugha mbili tu, Kiingereza na Kiswahili.
Kuna lugha ngapi mpaka sasa hivi?
Watu kumbe watu hadi nje ya nchi wanautumia. Kwa hiyo kuna watu wengine wanatumia lugha ambazo sio Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo inabidi sasa tunarudi tena chini kutafuta watu waweze kutusaidia kuboresha zaidi katika lugha. Tunafurahi kwamba mfumo wetu kumbe dunia nzima wanauona na wanataka tuongeze lugha katika application yetu.
Na kwenye lugha hapo mtazingatia kitu gani sasa?
Tutaangalia mahitaji wapi wengi wamesema mfumo, na vile vile tunaangalia Tanzania. Tanzania unajua tuna
Maana kwa mfano sasa hivi ukijaribu kuangalia Tanzania wengi biashara zao labda China, Uturuki, India kidogo, ndo mtaenda kwa mlengo huo, kwa maana ya kuangalia uhitaji mkubwa upoje, au kutakuwa kuna vigezo vingine.
Kwa kweli, kwa sababu TanTrade inashughulika na biashara za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hatuna budi mfumo huu kuwa na lugha nyingi ambazo dunia nzima itaweza kuingia. Mchina akiingia pale anaona taarifa za biashara kwa kupitia lugha yake. Pia huko mbele tumesema tutaunganisha na mifumo mingine ya web application hii ya online ambayo sisi tutashirikiana na taasisi kama hizo za SADC na East Africa Community. Kwa hiyo mfumo baadaye utawezesha kufanya pia watu wanaweza kununua bidhaa zao kupitia mfumo huu wa taarifa. Ni kuwa sasa tushamwezesha mteja anapata taarifa, baadaye atakuwa anaweza kuona sasa ile bidhaa inauzwa kiasi gani. Kwa mwananchi yote aliyokuwepo nje anaweza akaingia kwenye mfumo akaweza kununua. Na TanTrade sasa, kwa sababu mfumo huu utashirikisha matransporter ambao wanadeliver ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mtu akiagiza bidhaa ya kilimo, bidhaa ya viwanda, itaweza kumfikishia pale alipo.
Moja kati ya changamoto za mifumo hii ya kiteknolojia ni masuala ya usalama na wa taarifa na kile ambacho kinaendelea katika mifumo. Ni kwa vipi mnawahakikishia watumiaji wenu kuhusiana na usalama wao?
Kwanza kwa kuanzia, kabla tujaanza kutengeneza application, sisi taasisi ya serikali tunasimamiwa na mamlaka ya serikali mtandao. Tulisajili mfumo huu katika mamlaka ya serikali mtandao, na hiyo tunavyoongea vitu vyote vinasimamiwa na mamlaka ya serikali mtandao. Tunaamini that's the best place kwa Tanzania ambapo. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba hakuna challenge yoyote ya kiusalama itakayoweza kutokea kwenye application. Wanaweza kawa wawe comfortable kabisa 100% kuhusu hilo. Taarifa zao zitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Na malengo ya sasa mmesikia yameanza Dar es Salaam. Vipi, kuna mipango yote ya baadaye kuongeza zaidi wigo ama kuweka maendeleo zaidi?
Okay, wigo upo, tunaanza na Dar es Salaam, lakini plani yetu kwenda Dodoma, Arusha, Mwanza, Kigoma, zile sehemu ambazo tayari tumeshafanya training, Songwe pamoja na Mtwara. Pia Zanzibar tushawapa training. Kwa hiyo tunaanza kama pilot kwa Dar es Salaam, lakini pia tunaelekea hayo maeneo mengine na next phase tunaweza tukaelekea sasa kimataifa, yani duniani kwa ujumla.
Ili kuweza kuwapata wengi zaidi. Kuna hili aliligusia hapo mwanzoni kwamba kuna wale ambao hawana uwezo wa kuwa na hizi simu janja tunasema.
Obed.
Hawa mliwa consider vipi? Ni kama kuna muda uliligusia hivi japo haukuelezea kwa upana zaidi.
Okay, hao tuna consider kwa sababu unajua unapotumia ile USSD ndio
Unaweza kuta kuna mkulima huko yuko ndani ndani, yeye smartphone hana.
Yes. Ni kweli kwa sababu nami ni wengi sana. Watu wengi kwanza tuna challenge ya watu kutokuwa na smartphone, watu wengi wa vijijini vile vile kule network haiko rafiki sana.
Sawa.
Na kwa hiyo hilo tumelizingatia sana. Kwa hiyo kwenye awamu inayofuata ambayo nafikiri tutaanza kuanzia Januari mwakani. Yaani hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza kukitekeleza. Tunaamini tutagusa watu wengi sana kwa sababu tumeona yani ni uhitaji mkubwa sana wa hicho kitu. Kwa hiyo bado tupo kwenye development sasa hivi tunaangalia, lakini tunaamini mpaka Januari mwakani hicho kitu tutakuwa tumeshakikamilisha. Kwa hiyo tunaomba tu watu watuvumilie kwa sasa hivi, waendelee ku download, watoe maoni, lakini watu wanalia ambao hawana simu janja nao pia tume consider.
Asante sana Obed kwa muktasari. Wakati tunamalizia, Amina, ni upi wito wako kwa watumiaji?
Okay, watumiaji, wito wangu ni kuwa huu mfumo ni mfumo wa kiserikali ambao utashirikisha wadau kama TRA, BRELA na mamlaka nyingine. Kwa hiyo tunawahakikishia huu mfumo utakuwa ni salama, na vile vile madamu tutakwenda kimataifa, tutahakikisha mfumo huu unafuata taratibu zote za kiusalama. Na vile vile makampuni ambayo tutayaingiza humo kwa ajili ya taarifa, ni lazima tupate taarifa kutoka BRELA. Kwa hiyo wito wangu na madalali.
Na madalali.
Kwa hiyo wito wangu, usalama utakuwa mkubwa. Tutaingiza makampuni ambayo BRELA imewatambua ni genuine, ili wasiende kulichafua taifa baadaye. Kwa hiyo tunawapa uhakika wa huu mfumo ambapo tunaomba wananchi wa ukubali kwa moyo mmoja kuhakikisha taarifa za nchi yetu tunazilinda na zinakuwa salama na kuongeza tija ya biashara Tanzania, kwa sababu sasa hivi kuna fursa ya Mtanzania kufanya biashara popote pale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na kutoa maoni yao ili kuendeleza kuanza huo mfumo rasmi.
Asante sana Amina Salum, kaimu meneja wa ICT kutoka TanTrade, lakini asante sana Obed Mwakalonge ambaye ni afisa ICT. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante, shukrani.
Shukran sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi habari kwa sasa.